Tunakwenda kucheza mechi ngumu kweli kweli, tunakwenda kukutana na mpinzani mgumu kweli kweli, mpinzani ambaye amekamilika idara zote, mpinzani ambaye yuko fiti kwa 100%. Ni mechi ambayo wanasimba tunapaswa kujitoa muhanga kweli kweli kuweza kupata matokeo, pamoja na ubora tuliokuwa nao, lakini haitokuwa mechi nyepesi ya Simba tu kupata ushindi, kwa sababu sisi ni bora, kwa sababu tuliwafunga mechi iliyopita. Ushindi wetu lazima utokane na jasho, lazima watu wapambane kweli kweli, lazima tuupiganie. Kinyume na hapo hatutaweza kupata matokeo. Kwa hiyo wanasimba ambao unanisikiliza hivi sasa, kaa ukijua ya kwamba unao wajibu wa kuisaidia Simba yako kupata matokeo tarehe 5. Tupambane kuhakikisha kwamba mchezo huu tunakuwa na mashabiki wengi, tunakwenda kuisapoti timu yetu na hatimaye tuweze kupata ushindi. Tukipata ushindi tarehe 5 mwezi wa 11, hiyo ni iyena iyena, ubingwa wa ligi kuu hapa, shughuli imeishia hapo, zinabaki mechi 23 za kukamilisha ratiba. Kuelekea katika mchezo huo, tumeweka viingilio rafiki sana, na viingilio hivi tumewazingatia mashabiki wa timu zote mbili, hasa mashabiki wa wapinzani wetu, kwa sababu wamekuwa na uoga sana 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 wa kuja uwanjani kwa siku za hivi karibuni. Sijui kwa nini, lakini nadhani ari yao ya kujiamini inashuka siku hadi siku. Kwenye mechi mbili za mwisho ambazo tumecheza, wao walikuwa wachache dhidi yetu. Mechi ambayo tulimnyoa goli 2, walikuwa wachache mno. Simba Sports Club tulijaa mashabiki katika eneo letu, tulikuwa wengi katika eneo letu, hakukuwa na siti hata moja iko wazi. Lakini kwa upande wao kulikuwa kuna mashimo ya kutosha tu, wengi hawakuja siku hiyo. Kwa hiyo mimi niwaombe mashabiki hasa wapinzani wetu, sasa sisi ndio wenye hii mechi, sisi ndio wamiliki wa hii mechi. Kwa hiyo tunawaomba na wenyewe waje waione timu yao. Raha ya msiba waliaji wawe wengi. Last time walituangusha, walikuja wachache, lakini wale wachache waliwapelekea salamu zao na waliwahi kuondoka vile vile. Safari hii tukae mpaka filimbi ya mwisho. Mara mwisho waliondoka dakika ya 31 baada ya chuma ya Kibu Dennis wakaondoka. Safari hii tuwaombe wakae mpaka mwisho, tuondoke kwa pamoja, wanawahi kitu gani? Kwa hiyo viingilio tumeweka rafiki ili na wenyewe wasipate kisingizio kwamba kiingilio kikubwa ndio maana hatujakwenda kuiona timu yetu. Sisi ndio wenye mechi, tunapanga viingilio na tumewekea viingilio ambavyo hata wao wataweza kumudu kuja. Mzunguko ni shilingi 5,000, yaani kwa shilingi 5,000 unakwenda kumuona mnyama kutoka AFL, na kwa shilingi 5,000 unakwenda kuiona timu yako inateseka siku hiyo Benjamin Mkapa. Watu haleluya. Orange ni shilingi 10,000. Tunaamini kila mtu anaweza kamudu shilingi 10,000, yaani kwa shilingi 10,000 umekaa zako viti vya machungwa, unamuona mnyama anatakata pale huku timu yako inateseka. Shilingi 20,000, hii ni VIPC. VIPC pale sehemu ambayo unaona mechi vizuri, yani ile view ya uwanja Benjamin Mkapa unaiona kwa upana wake, yani unamuona mnyama anatakata katikati ya dimba. Na VIPC ndio sehemu ambayo unauona uwanja mzima, VIP kwa shilingi 20,000. VIPB chini hapo wazee wa kumwaga maji pamoja na kapu la magoli pale ni shilingi 30,000. Kwa shilingi 30,000 unakula maisha ya VIPB vizuri. Mchezaji akiwa anapita kwenye tunnel unamuona yule Moses yule anapita wapi, unapunga mkono anakusalimia, na kama uko karibu zaidi hapa unagonga naye mkono anakwenda kufanya balaa lake hapa. Na VIPA ni shilingi 40,000. VIPA juu hapa unaiona Benjamin Mkapa vizuri na unakuwa very comfortable. VIPA kwa shilingi 40,000. Platinum ya vibopa mataji kwa shilingi 150,000. Na hii platinum tunawauzia wote, lakini sharti aje anunulie makao makuu ya klabu ya Simba, au la apige simu aweke oda apewe tiketi ya platinum.
Na kwenye tiketi ya Platinum kunakuwa kuna zawadi mbalimbali kutoka Simba Sports Club, na hii haibagui mtu. Shabiki wa Yanga njoo ununue Platinum, uje uone tofauti, uje uone tofauti ya treatment ambazo umeshawahi kupata sehemu nyingine na treatment ambayo unakuja kupata kwenye Platinum ya Simba. Platinum wetu wa Simba huwa tunawatreat kwa level ya kuzidi VVIP, yaani kama wako peponi fulani hivi wanakula nchi. Kwa hiyo kwa shilingi 150,000 unapata huduma zote za kiplatinum, unapata usafiri wa kwenda na kurudi Benjamin Mkapa na escort king'ora kinalia wii, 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 mpaka Benjamin Mkapa. Na ukiwa Benjamin Mkapa unakula burudani vizuri, huku unapata na vyakula na nini, sio karanga mbichi, unapata vyakula safi na nini, makuku makuku kutoka Simba Sports Club. Yaani unafurahia maisha, yaani unakuwa umeshiba huku unamuona mnyama anafanya balaa kubwa pale, au umeshiba vizuri huku unaiona timu yako inateseka. Kwa hiyo Platinum masharti yake ni yale yale. Unapiga simu kunako makao makuu ya klabu ya Simba, ama unafika mwenyewe physically, unaandikisha jina lako, unaacha namba yako ya simu, utapewa utaratibu namna ya kupata kadi yako pamoja na zawadi mbalimbali kuelekea katika mchezo huo. Kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga, kikosi cha Simba Sports Club kinataraji kuingia kambini kesho siku ya Jumanne, na tunaingia kambini mapema kwa ajili ya kuanza maandalizi kubwa. Kawaida yetu kwenye mechi za ndani huwa tunaingia kambini siku 3 kabla, lakini kutokana na ugumu wa huu mchezo, kutokana na uzito wa huu mchezo, kutokana na thamani ya huu mchezo, kutokana na umuhimu wa huu mchezo, tunaingia kambini siku 6 kabla. Yaani tutaingia kambini kesho siku ya Jumanne kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo huu. Ni mchezo ambao sisi Simba Sports Club tunawatangazia tu watu ya kwamba tumeutolea macho kweli kweli. Hatulali, hatuli, hatunywi, hatuwazi chochote zaidi ya huu mchezo. Tumewekeza nguvu zetu zote kuelekea katika huu mchezo kuhakikisha kwamba tunapata ushindi, tunachukua alama 3 tarehe 5 ya mwezi wa 3. Kwa hiyo na wachezaji wetu vile vile wamechukua hiyo spirit kuhakikisha kwamba wanakwenda kuipigania Simba, tunaondoka na alama 3 siku hiyo, na ndio maana tunaingia kambini mapema. Na hapa ningependa kutoa tangazo. Kocha wao ameshakuja kwenye mechi zetu 3 mpaka sasa. Amekuja kwenye mechi ya Power Dynamo, amekuja kwenye mechi ya Ihefu, amekuja kwenye mechi ya Al Ahly. Sasa tunamkaribisha na mazoezini. Mazoezi yetu yatakuwa Mo Simba Arena pale Bunju, aje aone mazoezi, asijifiche fiche, asipate tabu. Tutamtumia location aje Bunju, aje aione Simba Sports Club. Tunampa nafasi ya kuisoma aiwezavyo Simba Sports Club. Yaani hata sipate tabu ya kukuvizia vizia, maana akiingia uwanjani na meneja wao wale wanajificha ficha. Sasa tunamwalika rasmi kocha wao aje uwanjani kwetu Mo Simba Arena siku yoyote anayotaka, hata akitaka siku 6 zote aje awaone Simba. Akiondoka kesho yake arudi tena, mafuta akimwishia tutamuongezea, aje aione Simba Sports Club. Lakini tunawaambia tu ya kwamba Simba Sports Club hata uisome miaka 50, kwenye mechi inakuja tofauti mno, kwenye mechi inakuja kwa namna ya kipekee kabisa, na mwaliko huu ni mwaliko rasmi wa kumkaribisha mwalimu wao aje kwenye mazoezi yetu. Ni hapo Mo Simba Arena, no vikwazo, wasije wengi, wawili au mmoja. Kuelekea katika mchezo huu wa tarehe 5 ya mwezi wa 11, na sisi ndio wenyeji wa mchezo huu, tumekusudia kufanya hamasa. Tunafahamu mchezo huu unajiuza wenyewe, sababu kuna watu huwa wanasubiri mechi ya Simba na Yanga tu katika maisha yao waje uwanjani. Kwa hiyo mechi hii huwa inapata watu bila hata nakshi nakshi, bila hata mbwembwe. Lakini sisi Simba Sports Club ni watu wa shughuli.
Yaani sisi ni watu wa mihemko, yaani ni watu ambao tumechangamka changamka, ni mtu ambayo hatunaga jambo dogo. Sasa lazima tufanye hamasa kuelekea mchezo wetu, kwa sababu ni mchezo wetu, tunalinga nao, tunautangaza tunavyoweza, tunaupigia kelele tunavyoweza, tunaufanya uwe maarufu tunavyoweza, tunaufanya tutakavyo. Kwa hiyo tutafanya promotion ya kiwango cha hali ya juu sana. Haijalishi tutajaza uwanja, kwa sababu of course Simba na Yanga, hata mkilala watu wote mkiamka uwanjani mnakuta uwanja umejaa usiku, lakini lazima mechi iwe na vidokezo vidokezo fulani hivi. Yaani mechi lazima itaradadi, mechi ichangamke. Na uzuri ni kwamba mechi imeangukia, wanasema mbuzi amefia kwa muuza supu, na sisi ndio wauza supu wenyewe, kwa lazima tuhangaike naye huyo mbuzi ambaye ndio hiyo mechi. Kwa hiyo tutafanya hamasa ya kutosha, baa kubwa sana kama ile ambayo tulifanya kwenye African Football League. Ndugu zangu waandishi wa habari, mjiandae, tutakuwa tuna wiki moja ya mchaka mchaka. Kama kuna mtu anaweza kuaga kwao aage, atarudi tarehe 6. Tutakuwa na shughuli nyingi sana za hamasa hamasa kama kawaida yetu, na nyinyi mnatujua sisi watu wa kazi, na tutawapa ratiba maalum ya hamasa nzima kuelekea katika mchezo huu. Lakini siku ya Ijumaa tutakuwa na biriani la dabi, tutawaambia tunafanya wapi. Watu watagonga biriani siku ya Ijumaa kuelekea katika mchezo wetu. Kuna uwezekano mkubwa, bado tunaangalia eneo gani la kufanyia, lakini wewe unaweza kulifanyia Temeke kwa dada yetu Petete. Tutawaambia msianze kuandaa ndizi mapema.